Majonzi na vilio Kisauni na hasira za wakazi. Hii ni baada ya kuuawa kwa bwana mmoja kwa jina Idris Rashid aliyekuwa na akili tahira.
Manake akili zake ziliharibika kitambo, waona. Haya sasa asubuhi anitoka, alivyotoka mara anaja kufuatwa, mama ya Hamisi ashauawa. Hamisi ameuawa na nini? Ameuawa, amepigwa risasi.
Kwa mujibu wa wakazi, Rashid aliuawa na maafisa wa polisi katika msako dhidi ya kundi la kihalifu kwa jina Wakali Kwanza. Kwingineko katika mahakama ya Kiambu, majonzi ya jamaa, ndugu na marafiki wa marehemu wakili Paul Magu na familia yake. Kesi dhidi ya mhubiri Ann Wambui Wanyoro imeanza kusikizwa rasmi Alhamisi hii. Wanyoro anashukiwa kuhusika na mauaji ya familia ya Magu ambaye baadaye alijitoa uhai. Babake marehemu na nduguye walitoa ushahidi wao. Magu anadaiwa kumuua mkeo na watoto wake wawili kabla ya kujiua kwa kujitosa mbele ya basi katika mtaa wa Makongeni mjini Thika mwaka uliopita. Tukisaki kule Kiambu, wanafunzi watano wa shule ya upili ya Kamandura wamefikishwa mahakamani Limuru. Wanafunzi hawa wanadaiwa kuhusika na uteketezaji wa bweni la shule ya upili hiyo. Hakimu wa mahakama ya Limuru Godfrey Oduor amewaachilia washukiwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi kama hicho cha pesa. Walioweza kutoa pesa taslimu walitozwa dhamana ya shilingi 70,000. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 24 mwezi huu. Alex Kiarie, QTV.